Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibu kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni za gredi ya 4. Leo hii tutajifunza umoja na wingi wa nomino. Leo tutajifunza umoja na wingi wa nomino. Basi katika umoja na wingi wa nomino tutaweza kuzungumzia ngeli. Kumbuka kuna aina nyingi ya ngeli. Basi leo tutajifunza ngeli ya ui. Leo tutajifunza ngeli ya ui. Je, ngeli ya ui huwa na nomino zipi? Basi leo tutaweza kuangalia mifano ya nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ui. Na kabla ya hapo, ningependa muweze kufahamu ya kwamba ngeli ya ui ina nomino ambazo huanza na nomino za ngeli ya ui huanza na sauti kama vile m, mwa, mu katika hali ya umoja. Kwenye umoja majina haya yanaanza kwa m, mwa na m. Nayo katika hali ya wingi huanza na mi, mi katika wingi. Je, ni nomino zipi au majina yapi ambayo wewe unayafahamu ambayo yanaanza na m, mwa, m, kisha katika hali ya wingi mi? Basi tutaweza kupata mifano zaidi ya nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ui. Mfano wa kwanza, kumbuka mfano hizi tutaweza kuziweka katika hali ya umoja na vile vile katika hali ya wingi. Basi mfano wa kwanza ningependa kuwapa ni mti. Mti. Basi ikiwa zaidi ni miti. Mti, miti. Mfano wa pili tuna mkono. Mkono. Kisha ikiwa mbili au tatu ni mikono. Mikono. Vile vile tuna jina kama vile mkebe. Mkebe kwenye hali ya umoja. Katika hali ya wingi ni mikebe. Mfano mwingine tuna mua. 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 Kumbuka mua kwenye lugha ya Kimombo is sugarcane. Kwa hivyo tuna mua, kiwa wingi ni miwa. Miwa. Aha. Mfano wangu wa tano nina mwavuli. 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 Mwavuli tunajizuia, tunatumia mwavuli kujizuia wakati wa jua kali ama wakati wa mvua. Kwa hivyo tuna mwavuli kwa moja, basi ikiwa zaidi ni miavuli. Miavuli, miavuli. Mfano mwingine wa nomino ambayo inapatikana kwenye ngeli ya ui ni kama vile mpapai. Kumbuka mpapai ni mti wa papai. Mpapai ukiwa moja, ikiwa zaidi ni mipapai. Mipapai. Mfano wangu mwingine ambao ningependa kuwapa siku ya leo ni mwaka. Mwaka. Mwaka katika hali ya umoja. Basi zikiwa zaidi tutasema miaka, miaka, miaka. Na mengineyo zaidi ambayo waweza kuwa unakumbuka kwa wakati huu, kama vile tuna mlango. Mlango ukiwa mmoja, basi ikiwa zaidi tutasema milango. Vile vile tuna jina kama vile msitu, msitu, forest. Msitu ukiwa mmoja, basi ikiwa zaidi tutasema misitu. Basi nami natumai kufikia pale wewe utaweza kupata mifano zaidi ambayo ina ngeli ya ui. Kumbuka niliweza kueleza hapo awali kwamba nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli hii huanza na sauti m katika hali ya umoja mu, vile vile mwa, na Katika hali ya wingi huwa ni mi. Natumai pale unaweza kutazama kuna mi, mi, mi ambayo imeashiria kwamba ziko katika hali ya wingi. Nami ningependa tupate matumizi, namna matumizi ya tunaweza kutumia ngeli hii ya ui ama ui huja vipi katika sentensi yako wakati ambapo unataja nomino zenye zina ngeli hii. Ningependa tuweze kuelewa matumizi ya ngeli ya ui katika sentensi. Basi nitaanza kwa kuelezea u hutumika vipi. U hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Nayo i hutumika mwanzoni mwa kitenzi vile vile katika hali ya wingi. Mwanzoni mwa kitenzi katika hali ya wingi. Basi tutaweza kupata mifano katika sentensi ili tuweze kutumia u mwanzoni mwa kitenzi katika umoja kwenye sentensi yako, nayo i iweze kutumika mwanzoni mwa kitenzi katika hali ya wingi kwenye sentensi yako. Mifano katika sentensi, kumbuka sentensi hizi nitaweza kuzieleza katika hali ya umoja na vile vile kwenye hali ya wingi. Mti ulipandwa. Mti ulipandwa. Mti ulipandwa. Basi ikiwa zaidi tutasema nini? Miti, miti ilipandwa. Basi pale kuna u ambayo imewakilisha kwamba sentensi hii iko katika hali ya umoja. Kumbuka kupanda ni kitendo, kwa hivyo ulipandwa ni kitenzi. Kwa hivyo tuna u ambayo iko mwanzoni mwa kitenzi. Vile vile tuna i ilipandwa. Kwa hivyo i imewakilisha kwamba sentensi hii iko katika hali ya wingi. Sentensi ya pili ama mfano wa pili, mwaka uliisha. Mwaka uliisha. Tunayo u ambayo inatueleza kwamba sentensi hii iko katika hali ya umoja. Kwa hivyo mwaka kwenye hali ya wingi, kumbuka ni miaka. Uliisha, iliisha. Miaka iliisha. Kwa hivyo tuna i pale. Mfano wa tatu wa sentensi, mto ulifurika. Mto ulifurika. Kwa hivyo tuna ulifurika ambayo imewakilisha kwamba sentensi hii iko katika hali ya umoja. Kwa hivyo wingi wa mto ni mito. Mito ilifurika. Basi pale tuna i ambayo imewakilisha kwamba sentensi hiyo iko katika hali ya wingi. Mfano wangu wa nne, mpira utachezwa. Mpira utachezwa. Katika hali ya wingi ni mipira. Kumbuka mpira, mipira. Utachezwa, itachezwa. Kwa hivyo tuna u na i. Hebu fikiria sentensi nyingine ambayo waweza tumia ngeli hii ya ui. Waweza tumia kwa mfano, mlima ulionekana. Mlima ulionekana. Basi katika hali ya wingi sentensi hiyo itakuwa nini? Milima. Kumbuka wingi wa mlima ni milima. Kwa hivyo milima ilionekana. Ulionekana inabadilika kuwa ilionekana.
Basi kufikia pale nitakuwa natumai kwamba umeweza kulifahamu somo hili la leo, kwani kwa kupitia kwa mifano yenye nomino hizo vilevile na sentensi utaweza kufahamu namna ngeli ya ui inatumika na vilevile nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ui. Nami baada ya hapa ningependa tulifanye zoezi la leo. Basi zoezi letu la leo utaandika sentensi hizi kwa wingi. Sentensi ya kwanza, mtego uliteguliwa. Basi utaweza kupata wingi wa mtego na vilevile uweze kuzingatia kitenzi cha uliteguliwa. Sentensi ya pili, mguu unatibiwa. Je, ni nini wingi wa mguu? Na ukiwa unatibiwa, basi ikiwa zaidi itakuwa nini? Sentensi ya tatu, mgongo ulipona. Mgongo uko kwenye hali ya umoja, basi utabadilisha iwe katika hali ya wingi. Vilevile kitenzi ulipona, unapoandika katika hali ya wingi itaandikwa vipi? Sentensi ya nne, mwiko unaoshwa. Mwiko unaoshwa. Je, wingi wa mwiko ni nini? Na kitenzi unaoshwa ikiwa katika hali ya wingi ama zikiwa zaidi utasema nini? Mti usikatwe. Mti usikatwe ni nini wingi wa mti? Ikiwa zaidi tutasema nini? Na vilevile kitenzi usikatwe ikiwa zaidi tutasema vipi? Basi zoezi lako la leo ni kugeuza ama kuandika sentensi hizi kwa wingi. Kumbuka sentensi hizi ziko katika hali ya umoja. Natumai kufikia pale umeweza kulifahamu somo letu la leo ambalo tumejifunza moja na wingi wa nomino, hasa kabisa nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ui. Asanteni sana kwa muda wenu na muwe na wakati mwema.